I was going to wash off my makeup, but I remembered I need to rant looking cute. I'm here to call out someone. And before I even call out that someone, wacha niseme mimi ni mjinga na mimi ni mjinga wa call me a fool. After I give you this story, you are allowed to call me a fool because I'm that fool who never learns. I am that fool mwenye dunia imenifunza and I still never learn. Sijui nadhanianga mimi ni Mother Jesus. I'm supposed to be solving everybody's problems. Anybody will just pop out from there ananiambia kitu, mimi na mahuruma zangu zenye hata I hate it right now that nakuanga na mahuruma. I hate it that ati nakuanga na ile roho ya kusikia kai najieka situation kwa najieka niko na ile empathy ya like naanza kufeel like huyu mtu amekuja na hii story ananiambia hivi, so najieka kwa hiyo situation na imagine venye naweza kuwa na feel and it gives me the need to help. I hate it right now. I hate it because I was scammed. I am so mad because I was scammed by Baha ule wa Machachari. Let me just go straight to the point. This is what happened. Baha out of the blues start following me. Na unajua because mtu akiwa na blue tick, I think inaletanga huwa ina pop as a priority kwa notifications. After like a minute tena nikaona ma likes on all my photos zimefuatana. Nishangaa huyu mtoto ni nini ananistalk? Kukaakaa nikaona DM ime pop up yake. Baha says hi and I'm like, "Hi, what's up?" And then he replies with "Oh, I'm good, how are you?" Nikamwambia, "I'm good myself." Nikamwambia, "Yeah, I'm good." And then what followed is, ati, "I know this is out of the blues, but I'm coming to you as a small bro. You know, I'm an orphan and I don't know, I don't have anyone to turn to. I am." Oh, he goes on and on kuniambia like ali present like a very sad story venye like he's an orphan na venye ako na mtoi mdogo and he's being evicted and he just need like $450 and then kuna brand zenye hazijamlipa na hiyo ndio pesa alikuwa anategemea ndio aweze ku meet needs zake. So mi kwanza nikaona hivyo nikaimagine, of course being a content creator, of course mi nakwanga kwa bahati mzuri, like on the lucky side, because I don't have to depend on money yenye natoka kwa brands because I have like a job job. But I can imagine if you're a full time content creator and then brand imekudelayisha, ama saa zingine venye wanalipanga half and then wanalipa half later, and then ukuwe probably kwanza ukuwe si mtu hujipanga na ile pesa unapatanga as it comes. So unaona unaweza jipata kwa hiyo situation. So alafu venye amekuja na hii kadi ya like I'm an orphan na niko na mtoto and we are being evicted, immediately tu nikaanza kukuwa na mahuruma. And then I have watched this boy from Machachari and yeah, I remember he's an orphan. Sana mimi from ile history nimekuwa nayo, like currently I have like 330,000 Kenya shillings, 330k Kenya shillings yenye nina back and forth na watu wenye nimewakopea na wamekataa kurudisha. I even have a family member mwenye nilimkopeshea pesa and she's just there like, "Oh, Judy anashinda akinifuatilia na pesa kwa sababu ya 20,000 na ako majuu. Sasa 20,000 ni kitu ya kushinda akinifuatilia." Can you imagine? I help people with money and then they talk badly. They feel entitled to my money. And people don't even understand how this America unajinyimanga time, unajinyimanga maisha ukifanya overtime ndio make that like $70 per hour. Na hiyo ndio wanasemanga akinitumia tu ka $100, as if it's just a ka $100. People think unatokanga tu nje hivi unakamua pesa tu from nowhere just to send to people. Hey, wacha nikwambie, I am a good person. I am a nice person. Let me tell you, I'm a very kind-hearted person. I'm a good person. I'm a nice person, and I know that deep down in out. But until you cross my line, that's when you see the devil in me. By then nakuwa kama muguruki. Mi naweza guruka. So anyway, back to the story. So this guy tells me anataka 450. And then kwa sababu ya hiyo bad history nimekuwa nayo, like nakopea watu pesa na wanakosa kurudisha, na alikuwa anataka nimkopeshe, hakuwa anataka nimpe. So si akanionyesha mpaka screenshot, au kuna brand yenye ameworkia but hawajamlipa, but watamlipa in like I think 3 weeks time, blah blah blah, whatever. So mi nikamwambia sawa, as much as you have this evidence that this money is gonna be coming in, hii pesa saa zingine hata hao wenye nimekopeshea wanakwanga ameniambia salary yao inaingia in like a week. Salary ikiingia ngo napatanga sipatangi. So nikamwambia nimekuwa na bad history ya kukopesheana huko pesa in Kenya and people don't return. So I came up, nikamwambia mimi saizi nimekuwa na money boundaries in. Anyway, to cut the story short, Nikamwambia mi sitamkopeshea 450, but nitamkopeshea 100 kwa sababu that's the money I'm ready to lose in case hata nirudishia, sitasikia vibaya sana. Like, it's of course it's going to hurt because 100 is a lot, because that's a whole one hour overtime yenye nimekaa nikajitolea nika sacrifice sleep nikae nifanye job. But then again, it's better off like mtu akipotea na like $100 yangu kuliko 450. So mi nikamwambia, "I'll send you $100 because that's what I'm comfortable with. I'm not able to kukopea 450." Akanibeg, akaniambia, "Basi ongezea tu, hata basi ikuwe 150." Ah, whatever. I was already tired with the back and forth already. Sasa hata zile huruma nilikuwa nazo juu alikuwa ananibombard na ma messages na ma messages hivi hata before nisome ya shani. Alafu kila time ana insist, "I'm an orphan, I don't have anyone to turn to." And because I'm an orphan and I know how it feels like sometimes not to have anyone to turn to emotionally and financially, na I feel, but then naanza kusikia ni kaa ana misuse cause mi mwenyewe hey, you know what, guys, I did? Sa ilifika point kasikia huyu ana behave like a spammer or a scammer. Nikasema wacha niende kwa page ya wife yake nione maybe wife yake anaweza kuwa ameupdate like something has happened to his account. As much as kabisa huyu chali alikuwa amenicall, nikasikia ni sauti yake, ametuma audio nikasikia ni sauti yake, but nikasema with this technology you can hijack hata sauti ya mtu. So let me go to the wife's page nione kama anaweza kuwa amemention something like, my husband's account has been hacked or something like that. Kwenda huko mi nikapata dem is just living her best life, and I'm like, ai, huyu dem hata wakaika watu wanapitia mashida, cause me, the last time I remember, we were like broke and going through shit. You don't live your best life like that. So mi nikaenda kwa page ya wife yake Georgina, nikapata, huyu dem yeye anakaa tu ako mahappy, anakaa ameng'ara vizuri, ako tu like they were somewhere having like in a high end restaurant or something like that. Nikasema au hawezi kuwa anakuwa evicted and this, that's how it's looking like kwenye kazi. Kwanza hii kitu ya kujua ati sijui oh, kwa sababu mnatuona tuko America mnadhanianga tu si tu tunatoboka tu mapesa huku. We work for that money. I might have the money, but hey, you have no idea like what I like what like I sometimes I even have to do overtime because I'm not working ndio nipate pesa ya kuanza kupatiana right, left and center. It's because nimepata hiyo opportunity eventually ya kukuja America where I always wanted to come and make good money, ndio nifanye investment, I make a good life so that I don't ever have to suffer or go back to that kind of life I've lived before, or because I don't want my kids to ever go through even half of what I've been through. So I'm here to make money so that I can give myself, me, myself and I, a good life and my kids. And probably what two extra ni how close my siblings, my spouse, and Grace, and maybe my in-laws. But kila mtu mwingine kazi. Kwanza hii kitu ya kujua ati sijui oh, kwa sababu mnatuona tuko America mnadhanianga tu si tu tunatoboka tu mapesa huku. We work for that money. I might have the money, but hey, you have no idea like what I like what like I sometimes I even have to do overtime because I'm not working ndio nipate pesa ya kuanza kupatiana right, left and center. It's because nimepata hiyo opportunity eventually ya kukuja America where I always wanted to come and make good money, ndio nifanye investment, I make a good life so that I don't ever have to suffer or go back to that kind of life I've lived before, or because I don't want my kids to ever go through even half of what I've been through. So I'm here to make money so that I can give myself, me, myself and I, a good life and my kids. And probably what two extra ni how close my siblings, my spouse, and Grace, and maybe my in-laws. But kila mtu mwingine.